Kipimaji cha sauti au tunasema sound meter au mita ya kupima shinikizo la sauti inapima pressure. Inapima nini? Inapima shinikizo la sauti au shinikizo la chembechembe za nini? Za hewa. Sasa tuangalie kwanza pressure maana yake ni nini? Nini maana ya pressure? Shinikizo maana yake nini? Sasa of course tukija kifizikia tunazungumza kwamba shinikizo ni sawa sawa na kani juu ya nini? Juu ya eneo, au kwa Kiingereza tunasema kwamba pressure ni sawa sawa na force juu ya nini? Juu ya area. Kwa mantiki hiyo tunaona kabisa kwamba eneo likiwa ni kubwa linapelekea kwamba pressure yako inakuwa ni ndogo. Tunaposema shinikizo ni ule mkandamizo. Kwa mfano kama uko na mguu wako na mimi nikukandamiza kwa nguvu, ina maana naweka pressure kubwa, kuna maumivu utakayosikia kwa sababu ya nini? Ya ule mkandamizo. Kwa mahali popote ambapo pana force, pana msukumo, ujue mahali penye force, penye nguvu, panaleta kitu ambacho kinachoitwa nini? Kinachoitwa pressure. Hii ni kusema vya kwamba force, kitaalam tunasema kwamba force is equal to mass. Mass times nini? Times acceleration. Anyway, mass maana yake ni uzito. Kwa hiyo uzito ukiongezeka unasababisha pia mkandamizo pia nao unakuwa nini? Unakuwa mkubwa. Acceleration of course ni kubadilisha kwa speed, kubadilisha kwa kasi, au nasema ni change of nini? Of velocity. Kwa mfano labda tuje hapa uweze kuona hii sound meter yangu nimeweka hapa, right? Niki apply force, nikiweka nguvu hapa kwenye hii sound meter, nikiweka msukumo namna hii, inasababisha hii mita yangu inatoka hapa inaelekea hapa. Maana yake kuna speed. Wakati kwa imetulia hii mita hapa, tunasema speed yake ilikuwa ni 0. Kwa hiyo nilipoachilia force ikafanya nini? Ikasukuma hii mita kutoka hapa mpaka hapa. Kuna change of velocity, kuna acceleration pale. Lakini pia kwenye force lazima pia msukumo wangu pia lazima una nguvu na umebeba pia mass ndani yake, right? Kwa hiyo tunasema hivyo kwamba kadiri force inapokuwa kubwa, ina maana ndivyo msukumo wa hii mita unatoka sehemu moja hadi nyingine. Kwa hiyo tunaweza kusema hivyo kwamba force yote ina mwelekeo, au tunasema ni vector quantity, so scalar quantity, maana yake ina mwelekeo maalum kulingana na ile force ambayo imeelekea. Kwa hiyo unapoweka speaker, maana yake speaker inapodunda inasukuma zile particle, inasukuma zile chembe chembe, na zile chembe chembe zinasukumwa kwenye mwelekeo maalum ambayo tunasema kitaalamu ni kwamba nini? Hiyo ni vector. Na ule msukumo maalum tunasema ule umbali, ambao umbali kwa Kiingereza tuiti distance, tunaita displacement, kwa sababu tunapozungumzia umbali ambao una mwelekeo kwa Kiingereza tunasema displacement. Lakini ikiwa tu ni distance kwamba umesogeza tu ni randomly, maana yake hatuwezi kusema kwamba hiyo ni displacement. Kwa sasa tunapozungumzia kwenye force, inaweza ikawa either imetumia random umbali tofauti au imetumia kwenye mwelekeo maalum, bado tunaita kwamba nini? Popote penye velocity ambayo inasukuma particle tunasema kwamba ipo kwenye nini? Kwenye mwelekeo maalum unaoeleweka ambaye ni displacement, ambayo ndio hapo hapo tunataka tuzungumze zaidi. Kwa hiyo area ikiwa kubwa tunasema hivi ya kwamba shinikizo hili linakuwa ni dogo. Tukipunguza area ikawa ndogo, tunasema hivi ya kwamba area inapozidi kuwa ndogo inamaanisha kwamba shinikizo hili linakuwa ni kubwa. Kwa mantikio tunasema hivi ya kwamba eneo likiwa kubwa, hii eneo likiwa kubwa ina maana kwamba hii force ukigawanya, kwa sababu eneo ni kubwa, hii namba ni kubwa kuliko ya juu, tunasema hivyo kwamba shinikizo lile mkandamizo wake unakuwa ni mdogo. Lakini eneo hili likiwa dogo sana, si ndio? Ina maana kama hii namba iko fulani kubwa hivi, ukigawanya kwa eneo dogo sana, ina maana hii shinikizo linazidi kuwa nini? Kuwa kubwa. Lakini pia shinikizo tunasema uhusiano wa shinikizo na force au na kani, tunasema shinikizo hili ni direct proportion na kani. Ukiongeza force, na maana shinikizo pia nayo inakuwa nini? Inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo kama kwenye speaker, kama ulikuwa unasukuma speaker yako kwa amplifier watts 1000, sasa umedouble watts 2000, ina maana umeongeza nini? Force. Ina maana voltage zake zinakuwa ni kubwa, na voltage maana yake ni pressure. Ni pressure ya nini? Ni msukumo ambao unakwenda kusukuma nini zile chembe chembe ambazo hata electrons hizo ambazo zinasababisha mtiririko wa nini? Wa current, ambao ndio umeme wenyewe, na kusababisha ile speaker ianze kucheza. Kwa hiyo kadiri watts zinavyozidi kuwa nyingi, ina maana kwamba hapa na nini? Na force yake inakuwa nini? Na kubwa, maana yake msukumo unakuwa mkubwa na mkandamizo unakuwa nini? Unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo mantiki, ngoja tukupe mfano huu mmoja unaweza kaelewa. Ngoja tukupe mfano mmoja.
Ushaona magari kama malori haya yanatoka labda kwa mfano kama Dar es Salaam yanaenda mikoani au mengine hapa kwa mfano kama Tanzania tuna port ya Dar es Salaam, kuna magari mengi sana yanatoka kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam yanakwenda nchi zetu za jirani kama Kongo, Burundi na Rwanda au na Malawi, right? Yale malori ukija kuangalia malori mengi wameweka tairi mbili mbili. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini yale malori yameweka tairi mbili mbili? Je, ni kwa sababu tu kwamba ule mzigo ni mzito sana ndio maana ameweka tairi mbili mbili? Inaweza ikawa jibu lako likawa na asilimia fulani probably, lakini inawezekana pia lile lori kubwa likawa na tairi moja na bado likabeba mzigo ule ule ambao ingebeba kwenye tairi zile mbili. Sababu ambayo malori mengi yanakuwa na matairi mengi, nakuta saa nyingine hapa kuna gurudumu hapa, hii ni tairi moja akaongeza na tairi nyingine, na saa nyingine wakaongeza kabisa tena hapa, wakaongeza tena eneo lingine hapa pakawa tena pana nini? Pana tairi nyingine, nakuta ziko double tairi. Lengo lake manake ni kuhakikisha kwamba hapa wanaongeza nini? Wanaongeza area. Area inapokuwa kubwa, ina maana mkandamizo kwenye barabara lami unakuwa nini? Unakuwa ni mdogo. Na ukiwa mdogo, maana yake kunakuwa hakuna uharibifu wa barabara. Lakini lori ambalo linabeba mzigo mkubwa likawa na tairi moja, ina maana area hapa imekuwa ni ndogo mno. Na kama area ikiwa ndogo sana, ina maana pressure yake inakuwa nini? Inakuwa kubwa. Na unaona kabisa kwamba hii tairi, ili barabara yetu ya lami hii imefanya nini? Imeharibika kwa sababu magari yanatumia single tire wakati amebeba mzigo mkubwa. Kwa hiyo gari hili lilikuwa na mzigo ule ule mmoja unaofanana, lakini hapa inatumia tairi ambalo ni single tire na hapa inatumia tairi ambazo ziko double mara mbili. Utagundua kwamba hapa hakuna uharibifu wa barabara mkubwa ukilinganisha na sehemu ambapo mzigo ule umefanana, kama force tuseme labda ni 10 na hapa ni 10, ina maana hapa uharibifu wake unakuwa ni mkubwa zaidi kwa sababu area yake hapa imekuwa ni ndogo, kwa mantikio shinikizo limekuwa ni kubwa. Na kwa mantiki sasa nataka nikuingize sasa kwenye mfano. Na nimefanikiwa kwenda workshop ya seremala na nataka nikupe mfano ambao ni rahisi ukaelewa kwamba uhusiano kati ya force na area pamoja na pressure. Na kwenye workshop nataka nikueleze hapa, ninao msumari sasa hivi, ninao msumari mbele yako, na huu msumari una pande mbili. Kwenye sehemu ya kichwa unachokiona hiki kichwa hapa, area yake ni kubwa, lakini nikigeuza kwenye upande wa ncha, upande ambapo umechongoka, ukiangalia ile ncha area yake ni ndogo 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 sana. Sasa nikichukua msumari kama unavyoona hapa, na hapa mimi niko na mbao yangu, nikigonga namna hii, unaweza kaona huu msumari unafanya nini? Unaingia ndani, kwa sababu ncha yake hapa ni ndogo, ina maana kwamba inapenya, kwa sababu area ikiwa ndogo pressure inakuwa nini? Ni kubwa. Sasa nikiung'oa huu msumari na nitumie nguvu ile ile ambayo nilitumia kuugonga kuingia kwenye hii mbao, nisibadilishe ile nguvu, nikadirie nguvu hiyo hiyo, nigeuze sasa msumari, ile sehemu yenye kichwa kama kikofia ndio ielekee sasa kwenye hii nini, hii mbao, alafu kwenye ncha mimi ndio nigonge, nilazimishe ile sehemu ambapo penye area kubwa iingie, uone nini kinachotokea. Ngoja nitumie nguvu ile ile moja uone. Unaweza kuona sasa kwamba uingiaji wake ni ngumu kuingia. Na hata kama ni madhara ni kwa sababu ile tayari ile area imekuwa ni kubwa. Na hii ndio sababu ya kwamba kwa nini tembo pamoja na uzito mkubwa akitembea mahali huwezi kuona mguu wake umedumbukia kwenye ardhi, kwa sababu ule mguu wa tembo nini? Ni mkubwa. Ukilinganisha na mdada tu ambaye mwenye uzito labda kilo 60 au kilo 70 tuseme mfano, lakini amevaa kiatu ambacho kimechongoka sana. Anapotembea utaona kwamba ile sehemu ya mchongoo, sababu area yake ni ndogo, pressure inakuwa ni kubwa, ina maana ndivyo inavyokandamiza. Kwa hiyo shinikizo maana yake linasababisha uharibifu, linasababisha maumivu. Kwa hiyo tusipoweza kujua namna kupima mashinikizo, ndio bado tunakutana na athari mbalimbali tutakazokuja kuziona huko mbele. Leo dhumuni la hii somo ni kufundishe umuhimu wa pressure. Pressure ni nini? Sasa ngoja nikupe scenario hii. Kwa mfano, wale ambao wanakaa sehemu ambapo kuna foleni, tunasema traffic jam ni kubwa sana, magari yani ni mengi yamefuatana. Haya ni malori haya au ni magari ambayo yako yamefuatana, ni karibia almost kama mita 1 au mita 2, wameacha nafasi, mita 2 nafasi, mita 2 nafasi, ni mengi sana yamefuatana. Nakumbuka kila gari hapa linatoa sauti yake. Kwenye kila gari hapa linatoa nini? Linatoa sauti yake. Sasa kwa sababu haya magari yamefuatana ni mengi, tunasema kitaalam Kelele itakayotoka kwenye haya magari hapa, kelele itakayotoka kwenye haya magari hapa itakuwa namna hii. Itakuwa namna hii. Maana yake hii kelele ambayo itakayokuwa inazalishwa kwenye haya magari, kelele ambayo inazalishwa kwenye haya magari itakuwa namna hii. Umeona? Hii ni kelele ambayo inakuwa inaenda hivi. Hii ni sauti, ni sauti. Of course hii ni sauti ambayo inazalishwa. Hii ni sauti pande zote inazalishwa namna hii. Sasa kwa sababu ya magari ni marefu, tunaweza tukaona hapa ikiwa ni katikati ndo ambapo sauti inatokea, tunaweza tukaona hapa pana kitu fulani hivi kama tunasema mche mstatili, tunasema hii ni cylindrical. Tunasema aina ya uenezaji wa sauti huu tunaita kitaalam ni uenezaji wa kimche mstatili, au tunasema cylindrical propagations of waves. Kwa hiyo sasa tunaweza kuona kwamba kutoka hapa ambapo na exhaust hadi mtu aliyekaa hapa karibu, kwa mfano tuseme umejenga pembeni ya barabara na umbali kutoka hapa mpaka hapa, hii ndio kama kipenyo cha silinda yako. Kutoka hapa mpaka hapa ambapo tunaita hapa ni radius, tuseme hapa umekaa mita 10 na mwingine amekaa hapa amekaa mita ngapi? Mita 20. Huyu aliyoko hapa atapata sauti kubwa kulinganisha na yule mtu ambaye yuko hapa kwenye mita 20. Kwa sababu kama kipenyo cha hapa nikisema urefu wa hii barabara kutoka hapa mpaka hapa lese ni mita 30, mita 30 ina maana hii 30 mita, lakini kipenyo chake hapa kinakuwa nini? Kinakuwa ni kidogo. Na tukisema tukitafuta area ya mche mstatili tunazungumza kwamba kitabu tunasema ni pi 2 pi r, 2 pi r h. H ndio umbali au tunasema length. Length ndio urefu ambao kutoka hapa mpaka hapa ni 30, right? Hapa tunapata nini? Tunapata eneo, area ambayo ni eneo. Kwa hiyo tunasema hivi kwamba aliyekaa karibu hapa area yake itakuwa ni ndogo, lakini aliyekaa mbali ina maana kwamba area yake itakuwa nini? Itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo huyu aliyekaa mbali karibu ambaye area yake ni ndogo, ina maana atapata shinikizo kubwa sana la sauti ukilinganisha na huyu mtu ambaye amekaa umbali wa mita 20, kwa sababu tukiweka 20 hapa itatupa area kubwa kuliko tukiweka ngapi? Tukiweka mita 10, kwa sababu urefu wa hii barabara uko constant, maana yake ni 30 ni 30 pande zote mbili. Hii in the same apply kwa wale ambao wamekaa kwenye eneo ambapo kuna majenereta. Labda jirani yako amefunga generator kubwa na wewe unaweka ofisi yako karibu na generator. Maana kwamba ukikaa karibu wewe hapo utakuwa utasikia sauti kubwa sana, shinikizo kubwa kuliko yule aliyekuwepo mbali, kwa sababu aina hii tunaita point source. Hii ni kama spherical propagations, kwamba hii sauti inaenea kama tufe. Nikisema tufe ni kama mpira. Kwa hiyo lazima unapocalculate eneo la area hapa inakuwa ni radius na hapa ni radius. Eneo ni moja lakini kwenye ile eneo manake sehemu ya distance na kutoka hapa chanzo ni kimoja, ile umbali ni tofauti, na kwa sababu radius ikiwa tofauti ina maana inasababisha kwamba area hapa inakuwa ni kubwa ukilinganisha na hii area hapa ambayo ni 4 pi r square, right? 4 pi r square unapata eneo la nini? Eneo la hii tufe. Kwa hiyo maana yake area hapa itakuwa ni ndogo kuliko hapa. Kwa hiyo sasa unakuta hii changamoto kubwa, unagundua kabisa kwamba jirani yako hapa ana generator ameweka upande kwa upande wa ukutani, labda kuna mpaka, na wewe unaenda kujenga chumba chako cha kulala exactly karibu na lile eneo ambalo nyumba ya pili imeweka ile generator. Wewe una uhakika kabisa kwamba lazima utafute namna ya kuidhibiti ile kelele isije ikaingia kwenye chumba chako, la sivyo utakuwa ufanye nini? Haulali. Au wale wengine ambao wamejenga nyumba maeneo ambayo ni ya makanisa au msikiti, tuko pamoja, kwa sababu ya ule ukaribu wa ile eneo, lazima ujue kwamba kuna sauti ambayo inaweza ikawa imezidi. Kwa hiyo lazima uangalie namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba unapunguza ile sauti, ili kwanza wewe mwenyewe uweze kujilinda, uchukue tahadhari kutokana na vile vitu ambavyo tayari umeshavikuta kwenye hilo eneo. Kwa hiyo ndugu zanguni, hii ni muhimu sana kuelewa hii dhana kwa wale ambao wamekuwa wanafanya maeneo mbalimbali, aidha ni maofisini au maeneo mbalimbali ambayo ni ya industry, kwenye viwanda mbalimbali. Hivi ni vitu ambavyo utakutana na mashine mara kwa mara, utakutana na vitu ambavyo vyombo vya muziki, navyo hivi vyote vinazalisha sauti. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba unapokaa karibu na kile chombo ni kitu gani kinachotokea, pressure yake inakuwaje. Kwa kufanya hivi assessment mara kwa mara vinakupa kuelewa kwamba changamoto gani unaweza kuzipata kwenye afya yako.
Na next time baada ya kujifunza pressure ni nini kwanza, ni kwamba ni force over area. Katika kipindi kinachofuata tutaangalia sasa kwa undani ya kwamba hiki kipimo cha pressure, je, sound meter yetu inapopokea hii pressure na kuipima, inapotuletea kwenye hiki kioo chake hapa, huwa imeandikwa dB. Sasa hii dB inahusiana vipi na hii pressure? Tunaona hapa kwenye display hapa sound meter imeandikwa dB. Je, hii dB maana yake ni nini? Tunapokuja kwenye swala zima la sound pressure, hii sound pressure dB, umesema kwamba sound pressure maana yake pressure maana yake ni Pascal au ni Newton per meter square. Lakini tunapoona hapa kwenye mita yetu inatuambia ni dB ambayo nasema hiyo ni pressure. How comes? Imekuwaje ikawa ni dB? Tutajifunza kwenye somo ambalo linalofuata. Usikose episode inayofuata, ni ya muhimu sana kuelewa idhaa na dB, maana utaikuta maeneo mbalimbali, utaikuta kwenye vyombo vya muziki, utaikuta kwenye vipimo mbalimbali vya maabara, wale ambao wanasoma mafamasia, wale ambao wanatumika kwenye mambo ya audiology, wale ambao wanatumika kwenye mambo ya masikio, hasa kwenye upande wa surgery kuangalia sikio la mtu limeafektika vipi. Swala la dB hauwezi kukwepa kabisa. So ni muhimu sana ukapata idhana, itakusaidia kwenye upande tu wa technical, lakini pia kwenye field nyingine kama za biology na maeneo mbalimbali. Ni kipimo ambacho kinatumika maeneo mengi. Asante na tuendelee tena episode inayofuata. May God bless you. Kujifunza zaidi kanuni za msingi, unaweza kupata kitabu hiki cha Kutawala Vifaa Vyako vya Muziki kwa gharama ya pesa za Kitanzania shilingi 20,000 tu.